Gilly Bonny Online TV.
Saa 12 anaruka, anatua Mbeya saa 3 usiku, saa 4 anarudi anaenda kwao. Malengo yetu ni kuwawezesha Watanzania kufanya biashara yenu. Tumesikia hili na nimeona ujumbe wenu kupitia mabango. Kuna mahali mlitandaza mabango mengi, nimeyasoma moja baada ya moja. Kuna bango linasema EFD, hii ni shida. Kuna mahali wanasema TRA imefukuza wageni wetu na mengi mengi. Nataka niwaambie hakuna jambo mtalifanya tukalichukulia rahisi rahisi. Hata hili leo ni jambo serious.
Baada ya siku ya jana tarehe 16 kulikuwa na mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo, ambapo takribani ya wafanyabiashara wote katika soko hilo walifunga maduka yao, ikamlazimu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kufika eneo la tukio na kuambia na kuwahimiza waendelee na biashara. Na baada ya muda kadhaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika kwa ajili ya mazungumzo na kusikiliza kero za wafanyabiashara hao, na aliwahimiza waendelee na biashara. Yeye pamoja na viongozi wa wafanyabiashara hao watakaa kikao tarehe 17 mwezi huu wa tano. Ila cha kushangaza, siku ya leo asubuhi wafanyabiashara hao hawajafungua maduka yao na biashara zao. Gilly Bonny Online TV ikatulazimu kumtafuta mmoja ya viongozi wa wafanyabiashara hao katika soko la Kariakoo, na haya yalikuwa maelezo yake. Alisema, nimefika asubuhi hapa, cha kushangaza hakuna biashara yoyote iliyofunguliwa. Tuna kijiwe chetu kinaitwa Raha Square, hapo ndiyo maazimio yetu yanapoanzaga, ili kuwapa mrejesho wa jana na kusikiliza kauli ya mwenyekiti, lakini naamini vyombo vya usalama vipo na vinaona kinachoendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amekwenda kwenye msiba kumzika Mheshimiwa Bernard Membe. Akisharudi tutakaa naye tuyamalize. Kwa nini mnafunga maduka wakati kiongozi kashawaambia mfungue? Huo ni ukaidi kwa kiongozi. Amesema hayo mwenyekiti wa wafanya biashara Kariakoo. Na endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV, sisi tunakupa update zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Pia usisahau kuminya alama kengele na neno subscribe. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Twitter ili wa kwanza kabisa kupata habari ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Lawrence Raphael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.